Mambo Afrika, mambo Tanzania, mambo Bongo. Ni mimi mtangazaji wako Cynthia Masasi Mziray, na mwaka huu ni mwaka 2020. Tuko katika studio zetu hapa za iView Studios na of course tumependeza kama kawaida na tumeingia kwenye huu mwaka. Woo! I'm so ready for 2020!
Mambo vipi? Mimi hapa ni Anita Mwiru,
And of course tuko studioni kwetu hapa na mtu mmoja muhimu sana. Namuita muhimu sana kwa sababu mimi anani inspire sana. Ni mdada, ni mama, ni mke na ni mfanyabiashara mashuhuri. Mimi namjua alianza kama blogger, lakini sasa hivi kusema kweli hashikiki hapa mjini. Si mwingine bali ni Jestina Meru. Karibu sana Jestina.
aka Mama Zuri.
Asante. AKA Mama Zuri au Mama Imani. Karibu kwenye studio zetu Jestina.
Asante, nashukuru.
Mwaka huu unauonaje? 2020.
Kwanza namshukuru Mungu tumemfikia and it's amazing.
It is, it is. How about you, Anita? How did you celebrate?
And I celebrated at home siku zote mimi, I mean, I believe in kuingia mwaka ukiwa nyumbani. I think unaanza mwaka vizuri kuliko ukiwa mtaani.
Yeah.
Zamani nilipokuwa mdogo ilikuwa mambo ya kuparty club, lakini siku hizi nimekuwa mtu mzima kidogo.
Miaka yote watu wengi wanakuwaga wana ile mwaka mpya na mambo mapya. Wanakuwa na New Year's resolutions. Do you guys have that in your calendars? Kwamba unapoanza mwaka lazima uwe na plans. Hivi New Year's resolution kwanza, by the way, ni zile plans za mwaka mzima au inakuwaga ni vipi? Tunaweza tukawaelewesha watu kidogo kuhusiana na hilo.
Kwanza kabisa wewe umekosea. Kuna kuaga na zile 20 kama 2019 I'm leaving. Unajua ile picha inazungukaga yule dada anapanda ngazi afu.
Kwamba naacha ma negativity sijui manini nini naenda yani.
Ehe. Yes. Kwa hiyo inakuwaga hiyo. Inakuwaga hiyo. Tunaanzaga na hiyo kwanza.
Jestina, I know you know, yule mwanamke unamjua.
Yule afikagi safari yake mwana, yule afiki safari.
Kwanza kuna mwingine kwa amebeba mtoto.
Yule mi kila mwaka namuona yupo tu anapanda.
Amepanda ngazi. Alafu vitu vile vile anaviacha, lakini kila mwaka tunarudia.
Yes, kabisa.
Tunamuona yule mwanamke.
Exactly. Lakini I think New Year's resolution ni kwangu mimi binafsi ni vitu ambavyo napanga kuvifanya, kubadilisha au kujaribu kubadilisha kwa ajili ya mwaka mpya. Sijui umenielewa. Kwa hiyo like vitu ambavyo nilivifanya mwaka 2019, kuna vingine ambavyo naweza kuendelea navyo na vingine ambavyo labda naweza kujaribu kuvibadilisha. Sio kwamba najipangia kwamba okay 2020 mimi lazima nitaacha kitu fulani. Hiyo nadhani sio realistic. Lakini kuna vitu ambavyo utaweza kuongeza bidii zaidi. Kwangu mimi ni mazoezi, eating healthy.
Bado unaendelea na mazoezi?
Lazima uendelee, it's a lifestyle. Unajua mazoezi sasa, the thing is mazoezi sio kwamba
Yeah.
Do you still want to lose some more weight?
unafanya upungue. No, sasa hivi na maintain.
Kwa sababu watu wengi waishaniambia nikuambie upungue. I mean uache sijui ndo diet sijui.
Kuna moja niliandikia message alikuwa very heartbroken kwamba
Kakuvumilia sana unazidi kupungua.
kanivumilia sana. But no, it's a lifestyle. Unajua mazoezi na kula vizuri ni mwendo wa maisha. Na ukishabadilisha, maybe, you see, that's the thing.
Don't tell me you're being a vegan soon.
Hali nyama, imagine.
No, but nimeona kuna last week Simon Cowell, he was on a vegan diet like the whole year.
Yes.
Amepungua, amependeza. You know, his six pack is back, like total vegan.
Yes.
So I was thinking of that as well.
How do you not eat meat for a year? Yaani unawezaje kupita wiki nzima hujala nyama?
No, sasa mimi with me nilikuwa, so nilivyoanza my diet or whatever, nilifanya my diet, but then nikaanza ku get bored again. So for me, New Year's resolution moja ni kwamba ku practice kuwa consistent. Meaning niwe namalizia vitu navyovianza.
Yeah.
Sijui umenielewa, kwa umakini na kwa commitment fulani.
Yeah.
Kwa hiyo that is one of my resolutions kwamba lazima niwe consistent, whether ni kwenye kazi, whether kwenye ni mahusiano, whatever it is, lakini consistency.
Yeah.
So with me, nyama niliacha, nilifanya kama 30 days kwamba naacha kula nyama. But after that, nilivyorudi kujaribu kula nyama, kwanza taste ikawa tofauti, alafu nikaanza kutapika.
Ukatapika.
Kwa hiyo sasa hivi kila nikila nyama tumbo linauma, kutapika muhimu. Kwa hiyo now I don't eat meat.
Kuona kuniambia nyama sio kitu kizuri kwa ufupi.
It isn't.
Anyways, mimi sidhani kama nina New Year's resolutions per se, but na ile kwamba I call it carry over. Nafanya vitu vyovyote ambavyo nimeviplan kuvifanya mwaka huu, let's say 2019, na manavyo kama ambavyo vijamalizika.
Yaani kuna vitu afu vinakuwa ni vingi. Yaani kwamba 2018 kwa kuna vitu ambavyo nilivibeba nikijua kwamba nitavimalizia 2019, maskini ya Mungu havijaisha. Kwa hiyo navibeba tena vile vya 2019 na vileta 2020. So I don't
Kwa nabeba wewe na yule dada huna tofauti.
no, I don't carry negativity though.
No, but it's not about negativity. I think yeye message yake ni kwamba yani kuna vile vitu ambavyo unakuwa labda hujamalizana navyo. Unajua kuna vingine sio muhimu kuvibeba.
Yeah.
I think resolution lazima iangaliwe kwenye upande wa kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kuvibeba na vitu unaviacha.
Yeah.
Sijui umenielewa.
Yeah.
Yani kuna vitu ambavyo hata kwenye urafiki, mahusiano, kwenye kazi, unajua kuna kazi ile unapambana nayo, sometimes inabidi uipige break kwanza.
Yeah.
Sijui umenielewa. And then ujaribu labda kitu kingine au ujaribu kuifanya kwa staili nyingine, I think. So, sister, usimfuatishe yule wa ngazi.
Yeah. What? No, yule wa ngazi ana make sense, lakini kwa sababu ukisema uache kitu, Anita, kwa sababu kimeshindikana. Mimi sidhani kama kuna kitu kinashindikana kwenye maisha.
Of course.
As long as you are consistent kama unavyosema. Yani ukiendelea na kile kitu, ukibelieve in what you're doing, I'm sure one day ita nani. Sio kwamba ubelieve kwenye dreams. Unajua kuna ile kwamba my dreams are too big. Kwa hiyo unaendelea tu kulala kwa sababu unajua dreams zako zitakupeleka pale. You have to work with your, yani you have to work for your dreams. That's what I believe. Kwa hiyo whichever way ukifanya kazi na dreams zako unajua ziko pale, na hicho kitu kama hakijawezekana mwaka huu, you never know, maybe mwaka kesho kinawezekana.
Of course. Lakini
Mwaka huu Anita umefanya vitu vingi and I'm so proud of you.
mwaka jana
Guys, can we give
Yeah, mwaka jana. Actually, it's mwaka jana, 2019, yeah?
Oh yes, 2019. Yes. Oh, unajua tutakuwa na hiyo sana.
inachukuaga hiyo mpaka mwezi wa sita mtu huko Happy New Year.
Inachukuaga muda. Yeah, umezindua your lash the same year.
Vipi? Yes.
Yeah.
Yes.
Umezindua your
Intimate.
Intimate by Nzuri.
Intimate by Nzuri.
Yes. I relived that.
I mean,
Yeah, it was. Lakini it was a hard year. Yani as much as mtu unaweza ukaona kwamba okay, umefanikisha hivi, lakini ukiangalia mabonde na mapito na yani the stress level niliyopitia, I'm just like, no.
yes. I know.
But siku zote lazima uwe una moyo wa shukurani na ushukuru.
I know you, yeah, lazima, lazima even as much as mambo ni magumu, na mambo ni magumu jamani kila sehemu.
So yeah.
Unajua kuna watu wanaweza kusema kuna kazi fulani rahisi. Au kwa mfano watu wanaweza kutuona kwenye TV wanaona tu kwamba wale watu wamekaa pale wamependeza pendeza. You guys don't know the behind the scenes of mpaka tulipofikia hapa ni mitihani after mitihani. Sijui mnanielewa. Kwa mfano kama leo hatuko na Mimi Mars, she's in Arusha kwa sababu alikuwa ishakuwa booked na walimkatalia asi cancel.
Ugomvi
So tukamwambia haya mdogo wetu, tunakupa blessings zote, nenda kadiri na watu wa Arusha, lakini she'll be right back. Hapa hapa kwenye The Trendy Show. Anyways, Jestina, uko kwenye business sasa hivi muda mrefu. Ni miaka mingapi sasa hivi uko kwenye business ya duka lako la Zuri ambao liko Duffy Market?
Miaka 5, naenda mwaka wa 6 sasa hivi. Yeah.
And it's doing so well. Very well.
It is.
I know you have challenges, but kwa watu tunaona, tunajua it's
It is. It is. Namshukuru Mungu, yes. Inafanya vizuri and tunakuwa. Kwa hiyo, yeah, nashukuru.
ni challenges zipi unazipata kwenye biashara ya urembo, kwa sababu sasa hivi Jestina, maduka ya urembo kama yote, Waswahili wanasema mengi.
Najua, lakini unajua hata mimi nilikuta watu wanafanya na wakani inspire kufanya. Kwa hiyo ninapoona watu wengine wanafanya, maybe through me being an inspiration kwao, nafurahi kuona. Mimi personally sinaga, kama unanijua vizuri, sinaga yani wivu, nafurahi.
Na ndio nilikuwa nataka nikuulize huko, yani ile unaonaje kwamba unajua kuna ile kwamba mimi napata sana hiyo swali kwamba you guys mmeanza Trendy Show, yani ile panel ya wanawake mmekaa, lakini sasa kuna show nyingi sana zinakuja hapa, ujisikii vibaya, yani kwamba ile if kutoka moyoni I don't mind zije 200, you know yeah, of course, right,
Exactly. Kwa sababu mwisho wa siku, Cynthia, hii sio idea yako wewe mwenyewe. Umeona na wewe sehemu, ukawaza, umeweka input zako, lakini kuna shows kama hizi zilikuwepo before.
nyingi, right.
Na ndio sawa na biashara yangu ninaoifanya. Yapo maduka walikuwepo
Lakini maduka mengi yalikuwa yanauza vitu fake, Jesse, na vitu vyako original.
na
Mimi nimeenda juzi pale nimekutana na perfume kama 1,500,000, mimi nikasema
yes, sasa hapo ndo kidogo ambako unakuwa tofauti. Na pia napendaga kuambia watu kila siku, try kuwa tofauti, sio unaniiga and then either unaharibu,
wateja.
yeah.
either uwe zaidi yangu au tuende sawa. Ambao kuna watu naona kabisa wanajitahidi, tunaenda sawa, ingawa challenges zipo.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku, kwangu mimi hicho ndo kinanifanya nakuwa tofauti. Zuri inakuwa tofauti kwa sababu tunajitahidi kuwapa watu the best that we can, Vitu ambavyo viko in the market, ukienda sehemu yote hakuna tofauti. Price wise as well. Najua mwanzo ilikuwa ni changamoto, watu wanasema "Ah, unauza vitu bei ghali nini," lakini kama wewe ni mfanyabiashara unaelewa exactly biashara ilivyo, wapi una source products, as long as wewe sio manufacturer, lazima bei iwe tofauti.
Bei
Ukimanufacture kitu chako mwenyewe, then unaweza ukapanga bei kutokana na ile manufacturing prices. Kwa hiyo sasa hivi naona watu wengi wanaelewa. Huwezi kucompare market yetu sisi ni high end na Kariakoo. Kariakoo wale wanauza jumla. And Zuri tuna products ambazo ni original, to be quite honest. Tunavitoa, tuna source sehemu zile ambazo tunaamini kabisa either zinatoka kwa manufacturers wenyewe au wenyewe distributors ambao wamekubaliwa na manufacturers kusupply vile vitu au watengenezaji wenyewe.
There's one time you had a challenge of walisijui walikufungia shop. I think it was TRA.
Yeah.
Did you ever solve that situation? Of course.
Yes. Okay, what really happened, haikuwa big deal kihivo, but
Ilikuwa raised kwenye Instagram kwamba yes.
ukijulikana, because mi najulikana sana duka langu, so I think it was also a point of making awareness kwa biashara zingine kwamba this is what will happen.
Kama Jestina kafungiwa, then
Yes, we can do it to anybody. To be honest, ilikuwa issue ya receipt tu ya TF, ya EFD.
oh, okay.
Kuna mteja alikuja kununua kitu. Normally ni hawa watu wa TRA wanakuja siku hizi madukani.
Oh, really?
Yeah.
Yes.
Okay.
Tena wanakuja wengi sana. Man, you have a business, yeah?
Thanks for the heads up.
Wanakuja, yani wanakuja kama wateja kawaida. So walikuja wengi wakanunua vitu. Bahati mbaya the machine got stuck or something. Mimi sikuwepo dukani siku hiyo, walikuwepo wafanyakazi wangu. So hakupewa risiti. Kule mtu akatoka akaenda akafanya kazi yake, ndo akanirudia na media na nini, just they made it a scene so that people are aware.
Oh. Wow.
But iliisha siku hiyo hiyo, we sorted it out. Kuna fine ilibidi tulipe because kweli risiti haikutoka, wakatupa maelekezo, na ilikuwa ndo kipindi EFD zinaanza. Kwao pia elimu ilikuwa haijatolewa ya kutosha kwamba mashine yako ikiharibika uende huku ufanye hiki ufanye hiki. Ile step sisi hatukufanya, tulijua tu tutapiga simu itatengenezwa, kumbe you are supposed to get a letter, uwapigie na wao, uende kule walikokupa ile machine, pia wakupe barua, unakaa nayo pale. Kwa hiyo issue haikuwa kubwa sana kusema ukweli, ilikuwa tu ni receipt, yeah.
Okay. Okay. At least ume clear that out. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa najua.
Yeah, so Nita, take care, mama.
Yeah, I was about to ask, kwenye swala la products unazozileta, of course na mimi sina na products zangu zile za Intimate Home, and then obviously na just the body scrub na body butter ya Intimate by Nzuri.
Yes. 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 Yeah.
Mwanzoni unaambiwa kwamba unahitaji kuleta samples, right, ili zifanyiwe vipimo nini, lakini sasa the quantity ya samples ni kwamba hizo zote sita for each product.
Yes. Ndio.
So literally mimi niliambiwa kwamba ni product sita, umenielewa? Kwa hiyo kama ni room spray au air freshener, ina maana sita ya hiyo hiyo aina hiyo hiyo.
You have to.
So now I'm thinking,
What do you mean sita? Sijaelewa bado.
yani quantity
Quantity ya sample.
Oh.
ya sample. I'm sorry, it's more specific.
Oh, ili waangalie kama
Yes.
Yani ni hivi.
zinafanana au umetubadilishia. Okay.
Okay, malizia swali.
Yeah. So for me, do you not see that as a challenge kwa biashara yako? Sijui umenielewa kwamba kama mimi, right?
Ni changamoto.
Nimetengenezesha kwa sababu mimi fragrances zangu ni custom made, meaning mimi naenda to the factory ambayo ni South Africa, nachagua the scent specifically, wananipa options, nazinusa, nazichagua, tunaenda hivyo.
Yes.
Nilivyoanza nimeintroduce scents aina mbili. Obviously navyoendelea kukua, nitaongeza options nyingine.
Yeah.
With my body scrubs and body butter as well, it's the same thing. Nimechagua three different kinds. Unakaa nao, unaongea nao, yani ni watu ambao obviously wao wana certificates zao na kila kitu. Mimi being in business au ndo unaanza, umeshafanya order yako tuseme. Kwa hiyo mimi siku zote I always start with the minimum quantity, uone kwamba itakuwa inaendaje, and then you say, "Oh, okay, so labda kutakuwa kuna response na watu wanataka options nyingine."
Yeah.
So for me, I'm sitting there and I'm like, "Unahitaji samples?" I was like, "Okay, yeah, najua nahitaji samples," lakini unaambiwa sita, yani kwa hiyo 12 of each.
Kwa hiyo inabidi 12.
That is tofauti. So I'm just like, nikawa namuuliza, nimemuuliza hata I asked my husband, kaambia, yani zote za nini sasa?
Yeah.
Yani
Okay,
Wa make sure
sasa
mimi
hujachanganya na
najiuliza kwa wewe, mzigo wako wewe ni mkubwa, ina maana kwa
ninavyoelewa. Yeah. Yeah.
kwa hata ameweka maboksi na maboksi.
sababu kila unavoleta, si ndio? Kila unavoleta lazima zipelekwe kupimwa or whatever it is. Do you not find that as a challenge?
Okay, ni changamoto.
Kusema ukweli, lakini ukizidi kufuatilia vizuri unakuja kuona kwamba kuna watu tayari kuna vitu wamevisajili, ni vitu tu yani viko behind closed doors, unakuwa hufahamu na mpaka ukutane na mtu akwambie.
Doors.
Kwa upande wangu kuna vitu vimesajiliwa labda na watu wengine, natumia ile loophole kuingiza mzigo wangu. Kuna vitu vingine ambavyo mimi nimevisajili kutokana na sheria zinavyosema. Lakini pia kuna wewe, kwa sababu ni product zako wewe mwenyewe sasa ndo unaziingiza sokoni, which means ukiziingiza wewe sokoni, Zuri anaweza akawa nazo, sijui nani unaweza ukampa akaziuza. Kwa hiyo inakusaidia wewe kuilinda product yako wewe binafsi. Quantity ni nyingi. The reason wanataka hizo quantity zote, mwanzo ilikuwa 4, I don't know why wamekwambia 6.
No, sasa hivi it's 6. So for me, and
2020, tuko
Wewe unafanya
mimi
2020, Jestina.
wewe
unajua mimi sina tatizo, tatizo sio kwa, yani tatizo hata ukiniambia mbili sawa, but six, yani kwa sababu it's the same thing.
Tuko 2020, so maybe
Sijui umenielewa? Yani hichi kikombe kilivyo hivi.
Sasa wao wanaamini kwamba unaona ni kama products hizi tunazouza.
usio labda unaweza kubadilisha.
Zingine zina hawaandiki ingredients zote, kama hydroquinone iko banned na mercury. Kwa hiyo unakuta watu wengine wanaotengeneza zile hawaziweki kwenye ingredients.
Ah, kwa hiyo nataka watesi.
Wewe unauza kitu unajua hakina ile kitu, kumbe imo ndani kwa sababu wanajua nchi nyingi wanazipiga marufuku, wanakitoa. Kwa hiyo unauza kitu huna uhakika, which means zile 6 wakizichukua kila moja lazima itoke same. Wanaamini 100% kwamba product zako wewe zitakuwa sawa. Lakini kuna watu wanapimiwa, cha kwanza kinatoka hivi, cha pili kinatoka hivi, cha tatu kinatoka hivi, wanaona ndio maana nadhani wameongeza quantity just to make sure kwamba kilichomo kwenye number 1 kiko mpaka kwenye number 6.
Ah, okay.
Yeah.
Okay.
That makes sense.
Lakini sheria maybe zitakuja zitabadilika eventually.
Na the lead time ya kupata your certificates and whatever.
It takes hakuna time specific.
What, yani,
Ni wao wenyewe na
but do you not
Mpaka
maabara yao.
feel, no, but do you not feel kwamba hicho ni kitu, yani does it make sense kwamba it should
wajisikie.
It doesn't make sense.
take that long?
It doesn't make sense kwa sababu mimi na believe sisi ni nchi ambayo tayari tuko tumeendelea.
Kwa sababu kwa biashara,
Naamini maabara zinatakiwa kuwa na vifaa ambavyo ukiweka product ya Zuri au ni Zuri in one day or 2 days kama ndo inalala, wengine wanasema mpaka ilale, sijui wafanye nini, vile vipimo vitokee kama hospitali straight away.
yes, at least wakupe,
Ya, mmeniacha kidogo kwa
Ehe.
yani unajua at least they
Ni
sababu siuzi product,
need,
changamoto ambazo sisi wafanya biashara lazima at some point tuje tuziraise, serikali tusaidie ili
so
of course.
biashara ziendelee, kwa sababu sisi ndio tegemezi la uchumi pia katika nchi.
yeah. Of course, kwa sababu watu tunalipa taxes and stuff.
Exactly.
Yani kwa kweli unajua because kama ndio hivyo sasa, ukiwa ni mtu muoga, umenielewa, umeshafanya order yako, umeshaagiza, vimeenda kule, unaweza ukajikuta unasubiri 3 months, by the way, literally, yes,
Vimeenda kule. 3 months tusubiri hivi vitu vya maabara vya hiyo.
Yeah.
usubiri kwamba vitu vyako vimepimwa, or 2 months. Yani kwa hiyo hapo unashindwa kuendelea na biashara yako because unasubiri your certificate, you're not daring.
Sasa hivi tuko kwenye awamu ya 5, hopefully tutaingia naye ya 6, sio?
Yeah. Jestina, ulisomea mambo haya ya cosmetics and stuff.
No, nimefanya beauty therapy course but not cosmetics. Yani vipodozi tunavouza dukani siwezi kusema unaweza kusomea, to be honest itakuwa ni uongo.
Sababu ni vingi kwanza.
Ni vingi sana. Alafu let's be honest bwana, kuna maduka nasikia sijui wana madokta, sijui wana watu gani wanashauri watu. Guys, nenda soma product, chukua product, jifunzeni kusoma. Yaani wanakuaga wanaelezea pale na kuna vitu vyote, ingredients wanazotumia.
Hii inafanya nini na nini na nini.
It's as simple as that. Kuna Google ina reviews, ina review ya kila kitu siku hizi.
Yo, watu hawapendi. Google is important.
Yaani kila unajua wazungu wana uzuri wao, akinunua kitu tu anakimbilia kuandika hiki kiliniharibu, lakini naona kuna kakitu fulani mule mimi waga kapatana na mimi, ndio maana kimeniharibu. Sasa sisi unaamini kile mtu anakwambia bila na wewe mwenyewe kusoma. Zuri tuko tofauti simply because ukija dukani kwetu tutakusaidia, yes, kukushauri. The reason why tutakushauri ni kwa jinsi product inavyosema. Mara nyingi tunakuambia kutokana na product inavyosema na wewe utakavyoniambia tatizo lako. Kingine tunapenda sana kuchukua feedback za wateja. Mteja akinunua kitu kwetu, mara nyingi tunachukua contact zake tunamfuatilia. Unaona? Cynthia, ulinunua kitu hiki vipi? Kimekupenda?
Kwa hiyo ile inatupa sisi confidence ya kumuuzia mteja kile kitu.
Mwingine.
Lakini kusema usomee, utasomea vitu vingapi ndugu yangu?
Kwa hiyo unavyosema kuna watu wana madaktari. Okay, si bado sijaelewa hapo. Yaani daktari ana kwenye cosmetic.
No, kuna watu nasikia sijui, kwa sababu a lot of customers sisi tulifungua walikuwa wanakuja wanakwambia tuwekee mtaalamu hapa wa vipodozi sehemu fulani yupo. Sasa you're thinking, mi nakukaa kwangu kote Europe sijawahi kuona huyo mtu. Unaenda madukani unachukua kitu mwenyewe unakisoma soma hapo.
Kwenye maduka.
Kwanza hata hawakusaidii. Yani hiyo ni risk.
Yeah, kwa sababu anakuwa mtu hawezi kujua product zote za kwenye duka.
Risk. Yes, kwa anakwambia unaenda pale unapita unaangalia tu unamuuliza, "Is this one okay?" Anakwambia, "Yeah, it's nice." Bas tena Wahindi. Kwa mwisho wa siku na mimi hiyo system naipenda kwa sababu wote tunakuwa hatujifungi. Wewe unachukua at your own risk na mimi najitahidi nikueleweshe, uelewe, uridhike, uende ukakitumie.
Nikueleweshe hiki kinacho Yeah, kutokana na kinavyosema pale kwenye.
Na pia kama ukikichukua kitakukataa, come back to us. Usiende tena unaanza kutuchamba, oh, sijui umeniletea kitu fake kimene. That's not fair kusema ukweli.
Unapataga michambo kwenye Instagram?
Unaiblock au unairuhusu?
Wanakutagi kabisa.
Sasa wanakuta au unakuta kwa mtu huko kwenye peji ya mtu ukikatisha unakuta umo huko sasa.
Mwanzo mwisho.
Bwana we.
Unafanyaje kwenye swala kama hilo, Jestina?
No, mimi personally unajua mimi I'm always cool.
Lakini unajua saa nyingine kwenye business yote inabidi ukubali challenges.
Naisoma, naichukulia kama changamoto.
Yes.
Najifunza kile kitu ambacho mtu amelalamika. Kwa mfano tulikuwa tuna issue sana ukiachana na product, watu walikuwa wanalalamika sana kuhusu customer service Zuri. Nilipoanza Zuri sana na nimepoteza wateja pia kutokana na hiyo changamoto. Ni changamoto kubwa nadhani kwenye biashara zote Tanzania. Customer service is very hard.
Very poor. Let's say.
Very hard and very poor in Tanzania. Yani sijui, but sasa hivi kwanza napenda kuomba radhi wateja wote tuliowahi kuwakwaza in one or the other kutokana na poor customer service. It's a way kudeal.
Ila uko kizungu sana. You are very British.
Yeah, naomba mrudi. Tumeendelea sasa hivi.
Uko vizuri. Mwaka mpya mambo
Yeah,
Jamani,
mapya.
tuko vizuri.
2020 rudini jamani.
Staff wetu wote wako fully trained. Na sasa hivi staff wote wana badge za majina. Kwa hiyo mtu akikuvuruga, wewe
Ah, muhimu.
Unasema ni fulani.
unataja tu aliyenihudumia fulani. Yeah, ilibidi nilete trainers wawasaidie kuwaelewesha, kuwafundisha, kwa sababu mimi binafsi nilikuwa nawaambia sana lakini hawaelewi.
Okay.
And then kitu kingine unakuta mteja anakuja dukani anataka kukute wewe umhudumie. What's the point of kuajiri watu?
I know.
Watanzania hicho kitu pia tubadilike. Ni nzuri ana biashara ameajiri mtu, ina maana anamwamini yule mtu kumwakilisha yeye, na ndo yeye aliomwakilisha.
Hapo si nataka umpe discount Jestina?
I need a hand clap for that jamani, eh? No, seriously, let's be honest.
Yeah.
Wewe unauza kitu Cynthia, nikija nataka nikukute wewe. Yes, it's good nikikukuta, lakini huwezi kuwa kwenye biashara yako masaa yote unless yani you're committed, huna kitu kingine cha kufanya.
I know. Wamesahau kwamba wewe ni mama, ni mke na una nyumba na kufanya vitu vingine.
Ndio maana ya kuajiri. Yes. Nashukuru sasa hivi wateja wameelewa na wamelikubali, lakini hiyo mwanzo ilikuwa so hard.
Mimi nimekuja last week by the way na nilikuulizia Jestina.
Lakini I think mara nyingi sio kwamba inakuwa ni marafiki ambao wanakuwa na hizo expectations.
Mtu anakuja, yes, waliniambia kaja,
Unajua?
Walikwambia? Walijuaje ni mimi?
waliniambia Odo alikuona, my manager, she knows you, yule mrefu.
Mimi sikutaja jina. Who? Okay. Oh yeah.
Yeah, akaniambia Cynthia alikuja amekuulizia, then I called you.
Customer service ulionaje? Maana wewe nawe umeturusha kwenye topic.
Ilikuwa nzuri. No, nilipenda kwa sababu na mimi niliulizia wakaniambia, nikahisi kwamba Jestina hapa hataki kupatikana patikana ovyo ovyo. Kwa sababu niliulizia Jestina yupo, wakaniambia kwanza yule dada akani yani
Na no, kwa sababu nilikuwa ofisini alafu nikatoka.
kama vile like yani
Yeah.
yani hakuniambia haupo, lakini ni ile kwamba sasa wewe ni nani tena tukamwambia labda wewe sijui umenielewa.
No.
Nikasema hamna shida, na mimi nikamwambia tu yeah.
Sio kwa ubaya, naomba msinielewe mimi kwa ubaya mkija dukani kwangu. Kwa sababu nimejaribu kuwajengea wale mabinti confidence kwamba bila mimi muamini wao, bila mimi kitu kitafanyika tu.
Bado mnaweza.
Kabisa.
Unaona, mimi familia yangu haiko hapa, mume wangu yuko nje, mtoto wangu hayupo. Sometimes anakuwa hayupo, sometimes anakuwepo, holidays na inabidi niende. Sasa nisipokuwepo ina maana watu hawatakuja dukani. Unaona eh?
That's true.
Nita ana familia yake, watoto hawapo. She has to travel. Mtu aliyomweka pale ina maana Nita asipokuwepo asihudumiwe.
That I think ile that's the hardest. Yeah.
I know.
Tubadilishe zile mentality. Support biashara ya mtu whether mwenyewe yupo au hayupo. Ukikwazwa na wafanyakazi, na hiyo ni different issue. Lakini wale watu wamewekwa pale wanamrepresent yule mtu, wanaturepresent sisi.
Yule mtu, yes. Yeah.
In hata government, basi Magufuli ndo angekuwa kila sehemu, kila ofisi,
Alafu
I know.
au sio?
Sijui angeweza vipi.
Ndio maana akaweka mawaziri manini, because wale ndo yeye ndo kivuli chake.
Wana represent.
Na ndo sisi kwenye biashara inatakiwa watu wote tuelewe hicho kitu.
That's true. Jamani, makofi jamani.
I hope wafanyabiashara wenzangu pia mnanielewa.
sasa hivi obviously tuko January, tuko 2020.
Yeah.
Inaitwa January. Yaani ni January.
I hate that. Yani hiyo ndo kitu mimi sielewagi. Yani sijawahi bado, labda ndo maana nataka kuuliza yani kuhusu kwenye biashara. Umenielewa? Kwa nini unahisi or wewe mwenyewe ume experience kwamba ikifika January mauzo yanakuwa labda yanashuka sana, na inakuaffect vipi sasa wewe?
Yameshuka, yanashuka.
Because I mean, so unategemea ni biashara yako unaitegemea na una wafanyakazi.
Na ana wafanyakazi wengi hatari Jestina.
Nao.
Kwa hiyo do you unatumia strategy ya kwamba labda una save December for January, kwa sababu kuna hiyo, or yani wewe unapitia vipi hiyo challenge au unaihandle vipi hiyo challenge?
Kwa ajira nimezitoa. Okay, mimi binafsi naona kwamba Mungu anatubariki miezi yote ukiondoa January, unakuwa uko vizuri.
Yeah. Yeah.
So why you struggle in January kama kuko slow?
Yeah.
Umenielewa?
Labda kwa new yeah.
Kwa new business mimi naongelea Zuri kama Zuri.
Yeah, yes.
Kwa hiyo naonaga kwamba I always have a little saving for, yeah, yani wafanyakazi walipwe, kusiwe na longolongo.
For January.
Yani tuwe sawa pamoja na slowness. Na January mara nyingi naitumiaga mimi kwenye renovations na vitu kama, kwa sababu ni slow.
Yeah.
Ni slow, watoto wanaenda shule.
Kuna
Bills zinalipwa karibia zote.
Bills zinalipwa, sijui kuna nini, ndio hizo resolutions ambazo mimi siamini sana kwenye resolutions.
kujipanga
Waga naona kama new year is another day.
Yeah.
Binafsi nimeichukulia hivyo na inanisaidia. Yaani naona ndio ni mwaka tumeingia, lakini naona kama ni Jumatatu imeingia Jumanne, niendelee na kile ambacho nilikuwa nakifanya jana.
Yeah. Ulichokuwa nacho. Exactly.
kabisa.
That's me. That's me. That's me right there.
Unaona? Kwa watu wengi nahisi wanakuwa ile mwaka ukiingia kama wanavurugwa.
Na wanaamini ni
Ila zamani, unajua
Ukitoa zile
wengi sana wanaamini hicho.
zamani ilikuwaga hivyo eh? Zamani ilikuwa shamra shamra kweli, mwaka mpya ukiingia wewe unaacha, yani tena watu wanapeana mkono, tumeuvuka, tumevuka.
Anita, mpaka sasa hivi mimi naona Instagram watu wanaulizana. Tumeuvuka ni
kwa hiyo
Tumshukuru Mungu jamani.
Naomba kwanza unipe mkono, tumevuka mwaka.
Happy New Year.
Maana la
Kwa hiyo hiyo kitu pia, yani mtu unakuta yani anaona yani ule mwezi. Come on guys, see New Year kama jana, yani kwamba leo ni Jumatatu imeingia Jumanne.
Jestina, umesahau kuna msemo unasemaga Januari una siku 75. Sio 31, siku 75.
Ndio hizo mentality, lakini no, mi naona
Yaani mtu anaona yani ni mrefu kama una miezi miwili pale ndani.
yani mimi I don't, unajua I don't believe it. I used to.
mtu ana
Unajua before zamani unaweza ukakaa ukasema, lakini pia naona ni mtu kushindwa kujipanga mwenyewe.
Yes, yani that is my whole point kwamba
Umenielewa? Kwa nini uende ukaspend hela yote hiyo December kama unajua kwamba una watoto, una
Lazima ujiachie
thank
lazima you have
Disemba jamaa, lakini
you.
to, hapana, ajiachie,
tusemeni ukweli, Disemba lazima ujiachie. Yesu kazaliwa ujue.
No, we
Yesu kazaliwa, mambo ni mengi.
jiachie responsibly. Jiachie responsibly.
need a banking expert hapa pia atuelezee mambo ya savings.
Mwaka mwingine mpya unajua.
Unajua savings.
Lazima, no, lazima ufanye responsibly.
Yes.
Ujue responsibility zako.
Yesu akizaliwa kuna responsible ipi tena pale?
Ila mimi niwaambieni, subiri.
Yesu amezaliwa miaka 40 toka uko duniani. Hapana, hapana, hapana. Yesu amezaliwa, wewe toka umekuwepo Yesu amezaliwa mara ngapi? Una miaka
Alafu
Usianze Anita.
40. Una
ngoja
Anita usianze.
miaka 40, hapana, Yesu kaishazaliwa miaka 40.
Don't go there.
niwaambieni kitu.
Jiangalie sana Anita, tafadhali.
Zamani hivi unajua kwamba siku hizi ndo watu kweli, Nita anachokiongea ni ukweli. You know Christmas sasa hivi is more commercialized. It's not about tena Yesu kuzaliwa.
Kabisa.
Let's be honest. Labda Afrika huku ndo watu bado wana, yani Christmas is a month of giving.
Wamesha accept, wameona anazaliwa. Kabisa.
Kupeana mazawadi.
Is that a good thing?
Tupeane zawadi. Of course it's good,
Yes.
Anita, unanipa nini?
lakini usipitilize.
I mean, what did you give me?
Ha? Hujielewi. Una njaa wewe January.
Kumbuka kuna kesho. Unaona?
Kabisa.
Watu wanaenda nyumbani, ndio family time. Kama Marekani kuna Thanksgiving.
Yes.
Kila mtu anakutana, lakini kumbuka kuna kesho. Whatever you're doing, kumbuka kuna kesho. Christmas ni siku moja.
Ala masaa.
Unalala, unaamka, you're in big trouble, umekopa sijui.
Yani
Hasa tunafanyaje kwa ambao tunataka kusherehekea yani
au hauwezi
No,
Christmas like that?
live.
sherekea, jipange, just jipange.
You have to live.
Saa ingine kuna watu tunapenda kujiachia, tunajua.
Hapana, hapana.
Yaani kuna wengine tunaamini kwamba Yesu akizaliwa, yani ile siku sikilizeni.
Cynthia,
Jamani tusemeni ukweli.
Hata zamani zamani kwa sisi wa Kristo tarehe 24 kwanza inabidi ukalale kanisani.
Yani unanichosha sana.
Uongo? Kuna mkesha ule, yani pale
Unakesha. Yes, of
Sasa
una kwenye mapambio
course.
siku hizi wangapi wanaenda kulala?
mwanzo mwisho.
Watu wako shift wanatafuta hela kwa sababu maisha yamebadilika.
Au klabu.
Lazima tuenda club, sisi tushakuwa watu wazima. I like mdogo wangu Nita alichosema, because hata kwangu mimi
No, naongelea sasa, okay, sisi tumekuwa watu wazima lakini kuna generation ya nyuma yetu ambao bado wanaenda klabu siku tarehe 24.
sasa wale ndio inabidi sisi tujaribu kuwaelewesha. It's hard because we did the same, lakini sisi tuko kwenye very big advantage kuwaelewesha hawa watoto wakatuelewa kwamba look guys,
Jesi, na mimi na wewe ni watu wazima. Kuna watu wazima wengine hawakuu ujue.
Wewe ni mtu mzima.
achana nao. Sisi tuna
No, kiukweli lazima tuwe responsible.
Kuna watu wazima ambao hawataki kukubali matokeo.
Yani unajua, I think
Yes, responsibility is
Lakini jamani,
hauwezi
everything.
mimi naomba nibishane na nyinyi kuna hiyo, sio kubishana, naomba tuwe na hii kitu.
wewe unabisha.
Situation ni kwamba iko hivi. Hivi kuna sherehe kubwa, I'm sorry, sijui nitawakwaza ndugu zangu Waislamu, I'm not trying kuwakwaza. Kuna sherehe kubwa kama Christmas.
Idi.
Idi
I know, but Idi ni kubwa kuliko Christmas.
ni same thing.
Oh, yes. Globally, I mean, wewe umeshawahi kuona sikukuu yao wanavyokuwa wanahangaika?
Lakini angalia Waislamu, mbona wakitoka Idi hawanani? Hawalalamiki.
Anasemaje ni kubwa kuliko au hapa tutakuwa tunaongea kidini?
Same.
Lakini Idi iko katikati ya mwaka.
Haina specific date.
Yeah, haina specific date.
Kwa sababu ngombe kuna nchi Idi hawafungi mashule ujue. Kuna nchi Idi hawafungi dunia nzima Christmas watu, ndio maana mimi nakwambia Yesu akiwa anazaliwa ni big deal.
Sawa, no, of course, of course.
It's a big deal Yesu akiwa anazaliwa.
Lakini Yesu huyo huyo anataka ujisaidie na yeye akusaidie, yani akuongezee huyo huyo unai celebrate birthday yako.
Mi naona watu jamani, tusijisahau, watu wa save.
Hauwezi.
Tujifunze kusave japo kidogo, weka akiba.
Yani unajua haupungukiwi kitu, haupungukiwi kitu.
Kama unaweka akiba ya maneno, weka pia akiba ya kitu kidogo
Basi ngoja
You know, sidhani
ambacho kitakusaidia kweli.
nikubaliane nao, manake wako wawili wamenishinda. Inabidi tujaribu kusave jamani, kama mlivyosikia.
hapana, like it's a fact.
Yes, saving is everything. Saving is everything. Yani hicho ndio kitu, ndio maana mabenki kutwa wanatukwambia kuna vi saving account, sijui kuna nini. Try and do that.
Unajua mimi kama mimi mwaka jana, wakati kabla hatujafunga mwaka, nadhani ilikuwa ni October, nilikaa nikaongea na K. Nikamwambia unajua nini?
K ni mume wake. Yes.
Asijua hivyo ni nani? Au hamjui jamani kwamba anaitwa K. Anyway, okay.
Umekata jina Kinje.
Haya. So, dadangu we. Anyway. Sikiliza, so nilikuwa naongea naye, nikawa naandika my goals and everything. Alafu nikamwangalia nikamwambia unajua nini? Come December nataka kufunga mwaka au kufunga biashara yangu or whatever na X amount of money. You know, come rain, sunshine, whatever, lakini hichi ndo kiwango.
Akupe yeye au kwenye business yako?
Kwenye business yangu na account yangu mimi.
Ah, hapo sawa, tueleweshane hapo.
You know, yani mimi kama mimi, mimi kama mimi na biashara yangu kwamba nataka kiasi fulani, you know, niwe nacho.
Akaunti yake na kwako. Oh. Okay.
So this is in October. Nikasema, nikawa naangalia nikasema nitafikisha. Sijui umenielewa. Lakini kwa sababu nimeshaiweka hiyo kama target yangu, lengo yangu.
Lengo.
Pia I also believe in the law of attraction, meaning the universe pia ina respond kwa wewe unavyokuwa unajipanga.
To what you believe in, yeah.
Unavyotaka.
Exactly.
Yes, yes.
Kwa hiyo mimi nimejipanga nikasema there's no way, yani I don't want to hear kwamba eti January nashindwa kufanya kitu fulani ambacho nimekuwa nakifanya kila siku. Kwa nini nishindwe? It's the same thing what Jestina was saying kwamba ni siku tofauti.
Yes.
You know, mwaka tofauti, yes, but it's literally, yani it's
The
A Monday to Tuesday.
tunalala Monday to Tuesday.
next day.
Unalala unaamka mwaka mwingine.
What would you do on Tuesday? Kama Saturday ni siku zangu za kwenda saluni, January I'm not, kwa nisiende saluni mwezi mzima kwa sababu nimespend in December.
No, lakini seriously, unajua kuna watu wana believe hivyo vitu kiasi kwamba ile siku tarehe 1 lazima kwanza hata labda msosi ubadilike, uongo. Pilau lazima lipikwe, yani kila mtu mtaa mzima lazima.
It's okay. It's okay to do that.
That's fine. Kuna vitu hivyo vipo, lakini tunasema kwamba yes, usivi.
It's okay to do that. Lakini usijisahau kwamba hii ni siku kama kesho.
Sasa kwa nini tusifanye hivyo? Labda basi hata hiyo siku basi tuendelee kula ugali na nini
You can.
You
nini.
Hiyo ni preference ya mtu.
can.
Hata Christmas.
Yani hiyo hapana.
Sio preference ya mtu. Yani hiyo ni kila mtu. Ni sasa kama Eid lazima ule pilau, you know what I'm saying, la uchinje.
No.
Yani ni
Biriani, you mean? I mean, hiyo ni traditions that go, unajua kuna tradition ambazo zinaenda way back. Huwezi kuzibadilisha. Mimi mwenyewe growing up
Yes. Kama Thanksgiving and Turkey.
yeah.
ilikuwa ni pilau kwa bibi, sijui nini Christmas, kwa sababu yeye birthday yake pia ni Christmas, you know, during Christmas. Lakini sasa hivi last year, mwaka jana juzi, you know, bibi birthday yake sio kama siku zote.
Yeah.
Siku zote tulikuwa tunaenda tunakutana, you know, lakini sasa hivi dunia ilivyo, kila mtu yuko kivyake.
Things have changed. Yeah.
Times have changed.
Mambo ni mengi. Yeah.
More than anything, you just make sure kwamba umempigia bibi, umemwish happy birthday. Lakini zamani ilikuwa a big deal na tunaenda all out, you know, kadri miaka inavyozidi kwenda. Lakini huwezi ukafanya hivyo every year.
Yeah.
Kuna responsibilities.
Sisi wengine watoto wetu wanasoma nje. Tunaishi nje na tunaishi Tanzania. Yani kwa hiyo kuna maisha kule nako, ukikaa kule say debit orders. Maana zile hazichagui.
Afu anatoaga bila taarifa ujue. Mwisho wa mwezi yani titi ile siku.
Hazichagui, hazichagui.
Unashangaa he?
Kuna debit orders, umesha sign up for that. Kuna bill zako lazima zilipwe. Hawajui kwamba ulikuwa December, hawajui kwamba ulikuwa una pop bottles.
Alafu huku umekula party yani kibingwa ya tarehe 1.
They don't know that. You know what I'm saying?
Yani muhimu jamani kusave, yeah.
Kwa hiyo sasa ukikaa kuangalia, lazima you have to save.
Kuwa na malengo yani yakazania yale malengo yako. Hata kama unapati, kumbuka nina lengo langu hili.
Usitake kuhangaika.
If you remember that, utafanya vitu kwa kiasi.
Mimi najua kuna watu wale wanakulaga maisha.
Yes.
Unajua kuna wale watu wanakula maisha ile kwamba bwana there is no tomorrow.
Unaweza ukachukua hiyo from your 50,000, unachukua 20,000 yako unahifadhi, utashangaa 20,000 yako January inakuja kukusaidia vipi.
Yes, kabisa.
Lakini uweze ukasema eti ah, no, December sasa hivi tunakula nyama sijui nini hapa 50,000 yote. Why? For what? For why?
Mambo mbele kwa mbele saa inginewe. Utajua juu kwa juu. Anyway, I'm just trying to, yeah.
Yeah.
So, sidhani kama tuna muda wa kuendelea. Au Anita una something else to say katika mwaka 2020?
I miss Sina.
Jamani, mwaka wa uchaguzi by the way.
I'm looking forward.
Oh yeah.
Yes, I was about to say that.
Are you guys about to vote?
People should vote. Vote.
Everybody should vote.
People should vote.
Pigeni kura.
Pigeni kura.
Kila mtu apige kura.
Vote, people.
Nishajua we kura yako inaenda wapi.
Of course, wewe unaenda wapi?
Umetisha. Umetisha sana, umetisha sana.
Wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi?
Happy New Year, everybody.
Happy New Year.
Yes, na wewe kura yako inaenda wapi?
Uko huko JPM.
Kidumu.
Kidumu.
Sana.
Jamani, asante sana, tulikuwepo hapa kwenye The Trendy Show kwa udhamini mkubwa kabisa wa Serengeti Lite na Vodacom and of course na Darling Hair. Ni mimi mtangazaji wako Cynthia Masasi Mziray. Until next time.
Good night. Mimi hapa ni Anita Muro.
Ciao.
Na Zuri tutampata wapi jamani?
Oh, karibuni, niko Dafri Market, first floor. Tuna duka la vipodozi, tuna saloon and spa na tuna chuo cha urembo.
Una beauty clinic, yes.
Wale mnaotaka kujifunza urembo, karibuni. Tunachukua kuanzia waliohitimu darasa la 7 mpaka wafanyakazi wa maofisini.
Okay, nice.
Tuna hizo short courses, tuna evening courses.
Hivi.
Kuna vitu jamani, mnaweza kupata fursa mkajiajiri wenyewe, sio ndio hiyo savings eh? Unasubiri eti mwisho wa mwezi. Jifunze kubandika kope, fanya at your own time.
Yes, na mimi naweza nikajifunza kupaka makeup.
Of course you can.
Hey, it's about time.
Woo.
Yeah.
Uende.
I'm coming, I'm coming, I'm coming.
Makeup yangu hii nimepakwa na mwanafunzi wa pale, as you can see.
Of course.
So wapo watoto wazuri, kama mnataka wafanyakazi wa masaluni yenu na spa zenu professionals, tunao.
Njoo Zuri.
Mimi nimepata from her as well, always.
You see? Yep.
Da Jestina is the first one.
Okay, all right guys.
Kuna mtu.
Msisahau kumwangalia Jestina Zuri. What's Instagram page yako?
Zuri House of Beauty.
Zuri House of Beauty.
Zuri House of Beauty.
Utaiona hapa kwenye skrini yetu.
Karibuni.
Asante sana, until next time.
Good night.
Tunawapenda jamani.
Happy New Year. Save, save, save.